Sisi nchi yetu hapa penyewe mnaweza mkalima hata karanga, si ndio jamani? Alizeti, sio jamani? Ehe. Sasa nimeangalia takwimu, uzalishaji wa alizeti umeshuka sana hapa nchini. Alizeti umeshuka. Nilikuwa naangalia takwimu, siamini, nimewambia wataalamu kaangalieni upya. Tulikuwa kati ya nchi 10 bora za kuzalisha alizeti. Sasa tumeshuka. Viwanda vya kuzalisha mafuta ya kula vinafanya kazi miezi miwili, miezi mitatu, vinaacha. Huyu mkulima ambaye tumesema kuna umaskini kwenye kilimo, angependa alime alizeti auze apate hela. Hawa vijana wanaotafuta kazi kila siku, sisi ambao ni wabunge tunalijua hilo. Hakuna mbunge ambaye akisikia tangazo la kazi watu wake hawaendi kusema naomba nisaidie mwanangu apate kazi. Mwanangu alimaliza chuo miaka 3 hana kazi, miaka 4 hana kazi. Vile viwanda ambavyo vingeweza vikawaajiri vinafanya kazi miezi miwili, miezi mitatu, vinafungwa kwa sababu hamna alizeti. Alafu huyu mkulima naye anahitaji mafuta ya kula. Tunaagiza mafuta ya kula kutoka nje, tunatumia nusu trilioni, zinatoka nchini zinaenda zinatuletea mafuta ya mawese. Mwaka nenda mwaka rudi, mwaka nenda mwaka rudi. Tumelaaniwa eh? Alizeti nchi yetu inaweza kuzalisha alizeti za kutosha. Pamba yenyewe ina mafuta ya kula, tunaweza kuzalisha mawese kwenye michikichi yetu, karanga zinazalisha, lakini nusu trilioni tunapeleka nje. Kwa changamoto la soko letu la ajabu ajabu hili nalo tumesema tutapambana, tutalimaliza. Wizara imeweka mkakati, sio kauli mbiu, sio kusema jamani limeni alizeti. Kwa hiyo ni limeni alizeti ni kauli mbiu. Tumekuwa na kauli mbiu nyingi sana kwenye kilimo. Kilimo cha kufa na kupona, siasa ni kilimo, kilimo kwanza ni mkakati. Kilimo kwanza ilikuwa ni mkakati, ni mkakati wa namna ya kuleta mbegu, kuhakikisha kwamba processors wanazichukua, wanaunganisha na wazalishaji, wazalishaji wapate mbegu bora. Maafisa ugani, ndugu zangu mlioko hapa, ndio mtatusaidia sasa kwenda kuonyesha namna gani watu walime. Ndio maana nimefurahi sana kuja kuongea na nyinyi. Ndio maana nimefurahi sana, na bado tutakutana tena. Kwa hiyo kuna tatizo kama hilo la masoko. Hata mtama wale walio na mkataba na Tanzania Breweries, na nawapongeza sana Kongwa na mbunge wenu ambaye ni bosi wangu bungeni kule, kwa kilimo kile kizuri cha mtama nilichokiona, lakini bado kinaweza kaongezeka zaidi. Kwani watu hawataki hela? Na sasa hivi bodi yetu ya nafaka na mazao mchanganyiko inakamilisha mkataba wa kupeleka mtama Sudani ya Kusini, na tungependa tuone hapa Kongwa ndio chimbuko hasa, na bodi hiyo iingie mkataba na wakulima wengi huku ushirika, mlimo huo mtama wa kisasa. Na ndio maana nasema leo niko na maafisa ugani, kwa sababu watakaolima lazima waelekezwe namna ya kulima vizuri. Kwa hiyo sasa hivi ukiona umaskini hapa Kongwa au sehemu nyingine, alafu hizo fursa zimelala kule, si unasikitika jamani? Eti si unasikitika? Nilikuwa naangalia clip yangu wakati na nimehamia Wizara ya Maliasili na Utalii, nikawa naangalia yale maneno niliyosema, utadhani kama nilitabiri nakuja kwenye kilimo. Nikawa nasema jamani, uliona kwamba huwa napata uchungu, na ni kweli nasema sana nikitembea vijijini nikiona hali ya maisha ya watu wetu. Mimi nimekaa Ulaya sana, nimesoma kule PhD Sweden. Alafu ukija huku unaona watu ni maskini. Yaani huna haja ya kuangalia kipato mfukoni, angalia nyumba, mazingira. Unaangalia unasema Mungu wangu, hapa kilichokosekana ni nini? In most cases hawa watu ni wachapakazi kweli kweli. Ni sisi ambao tunatakiwa tuweke mkakati ili wazalishe na kupata chochote. Ni sisi tunaoendeshwa kwenye yale magari mazuri na tunapokewa na kamati ya ulinzi na usalama na kupigiwa saluti. Ni sisi ndio tunatakiwa tuweke mkakati kunyanyua maisha ya watu wetu. Bado ni kiduchu, kwa sababu tukimaliza mikoa ya vielelezo, tunataka nchi nzima maafisa ugani wawe wa kutosha na wahudumiwe vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi kubwa ilikuwa ni ile ya kukabidhi zawadi, lakini ukikaa na hawa unatamani uongee, kwa sababu hawa ndio watatutoa. Hii aibu ya nchi kuagiza mafuta ya kula kutoka nje na mkulima anahitaji kipato, anaweza kulima alizeti, halimi alizeti, lakini ananunua mafuta yaliyotoka Malaysia.
Na vijana wanamaliza shule wanataka ajira, viwanda vinafungwa kwa sababu hamna alizeti. Hii aibu maafisa ugani ndio mtatusaidia kuiondoa. Kwa mafunzo rejea upande huu ningependa yaanze zaidi na mambo ya alizeti. Hebu turudi wote tukae pamoja, utaalamu uliopo sasa hivi wa kuotesha alizeti ukoje, mbegu zikoje? Tutakaa na nyie tujadiliane, mkimaliza mnaenda sasa kuambia wakulima, mnawafundisha namna ya kulima. Na haya mengine ya kuingiza bidhaa kutoka nje ambazo zinatuumiza tutayasimamia vizuri.